Tanzania, so favorite girl Fetty N, dada ninayekupa story tatu zilizo trend kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni E Junction, sehemu pekee inayokutanisha zile story zote zilizo trend kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa katika engo nzima ya entertainment, nikizungumza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na hii ni E Junction.
E Junction.
So na story namba 3 ni story inayomhusu Zari the Boss Lady ambaye ameonekana kwenye uzinduzi wa video ya Simuachi ya Jux, na alionekana aki hang out na wakaka wadogo wadogo. Watanzania wakamjia juu kwa maneno mengi sana, lakini Zari aliamua kukaa kimya. Amekuja kuongea baada ya video yake mpya ambayo imemwonyesha yeye na mkaka mdogo mdogo mwingine ambaye wanaonekana kama wako kwenye mahusiano fulani hivi. So akatuambia kabisa, mbona tunashangaa, tunashangaa ni nini? Ni kwamba tuache kumfuatilia. Lakini Zari ni kama ni mwanamke ambaye akiona ameshapotea anatafuta namna ya kurudi mjini. Anajua tu Watanzania lazima tutamfuatilia. Akileta video yake ndogo ndogo lazima tu watu tutaendelea kumfuatilia na kutaka kujua nini kinaendelea kwenye maisha yake. Na story namba 2 ni story inayomhusu Harmonize, Kajala pamoja na Paula. E bwana, Harmonize na Kajala walikuwa wana tofauti fulani hapa nyuma mpaka kufikia kipindi cha kublokiana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa inavyosemekana ni kwamba Harmonize na Kajala wame unblockiana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kuna siku Kajala ameposti picha yake moja hivi na Harmonize akaandika ujumbe mzuri sana wa maandishi kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo kama hivyo wamerudiana Harmonize pamoja na Kajala, na inavyosemekana ni kwamba wote watatu wapo Zanzibar kujispoil. Unajua Harmonize anampenda sana Kajala. Yaani Harmonize ametumia hela nyingi sana kumrudisha Kajala, na saizi Kajala mwenyewe kama karudi fulani. Sasa mimi sijui Paula alimind au ilikuwa vipi, kwa sababu Paula kwenye bio yake ya Instagram alikuwa ameandika daughter of Kajala pamoja na Majani, lakini kwa sasa akawa amefuta ile Kajala na kuacha daughter of Majani, lakini pia alikuwa amemu unfollow mama yake. Sidhani kama walikuwa na tofauti kubwa kiasi gani, lakini inaonekana kama wamekaa chini wakayamaliza fulani hivi, kwa sababu wamefollowiana back na pale kwenye bio yake karudisha daughter of Kajala and Majani. Na kama tunavyojua chawa ni mdudu ambaye haonekani kirahisi, lakini kazi yake inaonekana kwa haraka zaidi. So story yetu namba 1 ni story inayohusu chawa hao wawili, chawa kutoka pande fulani na pande fulani, na wameungana pamoja ili kwenda kusaidia mtu fulani. Hapa namzungumzia mtu mzima Baba Levo pamoja na Mwijaku DC wa Instagram. E bwana, Baba Levo pamoja na Mwijaku wameonekana pamoja wakiwa wanamsupport Diamond Platnumz. Na wengi sana tunajua kwamba Mwijaku ni chawa wa Harmonize. Sasa sijui imekuwaje katoka kwa Harmonize kaenda moja kwa moja kwa Baba Levo. So wameungana pamoja wakamsupport Diamond Platnumz, yani bosi wa Baba Levo. Lakini watu wamewajia juu sana kwa sababu Mwijaku alikuwa ni chawa wa Harmonize. Imekuwaje kuwaje yani? Yani imekuwaje? Au bosi kaongeza mshahara eh? Ndio maana kaamua tu, unajua kazi ya uchawa lazima uangalie pale sehemu ambayo ina maslahi. Na inavyosemekana ni kwamba Diamond Platnumz kamwahidi pesa nyingi pamoja na gari kubwa Mwijaku, na ndio maana Mwijaku kama kahama upande fulani kahamia upande mwingine. Lakini H Baba naye chawa ambaye ngoja nisiongee, lakini watu wengi wanasema H Baba ni chawa, lakini chawa ambaye hana nyota, yani kwamba anaweza kuwa chawa lakini hana nyota. Mabosi ni kama wanakuwa hawampi attention fulani hivi. H Baba kwenye moja ya interview yake amesema kwamba Mwijaku ni kwamba anatafuta tu followers. Mwijaku amesha lose followers, hivyo anajitahidi kuwarudisha wale followers wake kwa kutembelea kwenye shughuli tofauti tofauti. Anasema hata Wema akiwa sehemu fulani lazima tu ataenda ili atengeneze attention afu watu waendelee kumfuatilia. Sijui ni kweli au ni maneno ya chawa ambaye hana nyota. Lakini pia Nay wa Mitego ameonekana akiwapongeza vijana hao, yani hizo chawa mbili, Baba Levo pamoja na Mwijaku. Ni watu ambao wametoka Kigoma kuja Dar kutafuta pesa. Na hizo ndo story tatu ambazo zimetrend sana na zikatufikia moja kwa moja kwenye E Junction. Usisahau kusubscribe our YouTube channel Jilunge Media, lakini pia unaweza kutembelea kwenye page zetu za Instagram at Jilunge TV, na mimi ni Fetty N. Unaweza kunipata pale Instagram at Fetty_N. Let me.